Siwezi nikakuzika kirahisi. Umenisumbua sana we mtoto. Leo ni lazima nyama yako ni ile.
Ah, ni mie bwana mjukuu wako hapa sasa. Nikasema nikupigie simu kwanza, tumefika salama, ila ili jiji la Dar es Salaam bibi lina majoto. Na hapa sasa tumekuja kanizeveza we hapa, amenionyesha eti kwamba hili ndo geti la kina Zuchu yote tulokuja kumfuata, tupo nje ya geti. Sasa jitu la bala ndo niko nalo hapa tu, tunagagana ubwa, hatujui tunafanya nini, ndo nikasema basi tupige simu nyumbani. Bibi bwana, yaani tumefika kabisa. Ehe. Ah, mi nilikuwa tunataka milioni 1. Milioni 1 tu, na kama inawezekana basi hata hayo magunia yaliyokuwepo hapo ndani stonye uzeni tu, kwa sababu hili jambo ni la maana na hili jambo ni la kwetu sote. Nikija kumpata yule mtoto ana mapesa, tutaishi maisha mazuri, tunachukua mashamba hapo, watu wote tunawafanya vibaraka. Hebu lisalimie na hili jitu la bala, maana la watu wa mijini tu hapa.
Bibi shikamoo. Ah, bibi sio na wasiwasi kabisa. Sisi huku wazima kabisa, niko na ndugu yangu hapa. Tupo kwenye mipango yetu ile ile. Sasa hapa ndo nimemleta nyumbani kwa yule amtakaye. Tumeshafika hapa, tumetoka kidogo na hicho kiasi ambacho nimekutajia shilingi milioni 1 tu. Mambo yote yatakaa sawa bibi. Yaani usio na wasiwasi, ndio maana mimi nipo. Bibi. Wasi usio na wasi. Mimi nipo. Lazima ampate, lazima ampate. Nishamhakikishia.
Usiogope mjukuu wangu, hivi ndo vitu vya kikubwa vitakavyokulinda wewe, sawa?
Asante sana. Asante sana.
Samahani, mimi naomba dakika moja tu nikutongoze kama inawezekana.
Ah, nitongoze tu.
Nianze kwa kushukuru sana kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru Mama Samia Suluhu. Naomba nimshukuru sana na Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa na Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa mambo ya jinsia na watoto. Lakini kiukweli mtoto mimi unanivutia sana. Mara nyingi huwa nikikutazama moyo wangu kiukweli unashindwa kabisa kutulia. Lakini mimi nafikiri ningependelea kama inawezekana nianzishe maisha na wewe. Sijui kama unaweza kunifikiriaje.
Hayo maneno sio mageni jijini hapa. Labda kwa mgeni wa jiji.
Yaani nakuomba kama inawezekana, mimi naomba tu niwe wa kwako, kwa sababu nikikupata hey, kama Baltaza yani. Oh, mama. Naomba basi hata namba yako. Namba yako tu tafadhali. Mtoto nipe basi namba yako tu basi. Hey, mtoto jicho. Mtoto maridadi.
Yesu!
Mtoto ananipa namba. Asante sana. Bye.
Sasa bwana Konde Boy, wewe umekuja kunitoa Zenji kule kunileta Dar es Salaam. Mbona hukuniambia kama ile jiji jua linawaka hivi?
Sasa huko ndo penyewe.
Ah, kwenye vipi? Ukikaa tabu, ukilala tabu, ukisimama shida. Sasa ndo maisha gani? Mimi nataka nirudi kwetu bwana.
Oh, usiwaze, kwani tatizo gani? Huku sio kama kwenu, huku bara.
Sasa yote 9, 10 tulivyokuja kule tulikubaliana. Tukaenda kuuza shamba la karafuu la babu yangu. Pesa zote ukaniambia tukabeti ili mradi tukija Dar es Salaam uende kunikutanisha na mrembo Zuchu, si ndio hivyo?
Mpembo usiwaze. Zuchu lazima utamuona. Na usiwaze hata mama yake pia utamuona. Lakini kuhusu shamba, wewe usio na wasiwasi. Sio wenyewe kwetu kuna shamba jingine. Tunaenda tunauza lile, tunaanza tena kubeti.
Hela yetu inarudi kama mwanzo.
Wewe ushaikula samaki jodari? Jodari unamjua? Tasi.
Pemba, umeona yule? Malaya yule.
Mwanamke mchawi yule. Tena usije ukambeza beza, mwacha apite.
Kweli?
Na saa ingine hapo tayari ameshaanza kutusikia. Mbona yeye ndiye ameganda ka robot? Na nakuja bwawa limeingia roba.
Kama ndio hivyo.
Mimi na sasa nakwambia karafuu tukishauza tunaenda kule kwani tunaenda kutengeneza korosho.
Nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumzia. Mnaweza mkarudia?
Mama we.
Mnaweza mkarudia?
Mimi hapa, mama, mimi hapa.
Chuchu. Samahani sana, unajua nilikuwa nimeenda kuchukulia kule mbali. Alafu ile mangi sijui kama hana akili, yani kanisumbua change tu jamani, anatafuta miaka miwili. Chuchu, mtoto mzuri.
Yaani Noeli, hapo tu umechelewa hapo tu.
Sasa huko nimeenda hivi mpaka imebidi nifuate juisi.
Au ulikuwa kufuata kali yako?
Nisamee bwana, mimi juisi mbona mimi unanielewa nakupenda Chuchu. Kwa heshima na taadhima, kwa heshima chukua basi juisi.
Siku nyingine usirudie.
Alafu by the way uliniambia uko na dada yako, yuko wapi? Mbona sijamuona?
Dadangu yupo kule dukani, kuna kitu kaenda kufuata. Anakuja. Dada, huyu anaitwa Noeli.
Mambo
Noeli. Nini kwani?
vipi? Vipi kwani?
Kwani kaona nini? Au kuna kitu kaona?
Chana naye bwana, mtondo tu hivyo. Twende, unachelewa.
Acha mimi nipike mapema, nataka leo nipumzike maana nimechoka. Hatari.
Yaani bibi, kumbe uchawi raha.
Huyu mtoto.
Yaani nimeruka leo. Nimeruka, nimeenda mpaka mjini, nimezunguka.
Hebu nisikilize kwanza. Wahenga wanasema hivi, mchana ni wa kwao, usiku ni wa kwetu. Wewe saizi mchana tena unaenda unapapa ovyo, wewe unaruka, ungenaswa.
Lakini bibi, sasa wewe ulinifundisha juzi.
Sawa, hata kama nimekufundisha, mimi nimekufundisha na akili yangu kukufundisha vile, kwa sababu ukakamae, ugangamale. Mtoto wa kiume hawagi legelege. Lakini sasa sio ufanye mchana.
Afu bibi, mimi yule binti yule naye mimi namuogopa. Toka nimemuona ile jana. Anajua kabisa saizi mimi ninafahamu kwa sababu nilivyomuona niliona kama ana fuvu, kama sijui kitu gani, na nikakimbia. Kwa hiyo nilivyokimbia najua kabisa mpaka saizi ananifuatilia. Mimi bibi nataka unifundishe kabisa niive, ili siku akinivamia tu nimfumue, yani nimfumue mpaka mwenyewe aelewe.
Hebu ningoje kwanza, unamuogopa Nei? Nei. Nei nani kwangu mimi? Tatizo wewe unauoga. Umesikia?
Ndio.
Yule Nei, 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 Nei kama nani kwetu sisi? Wewe unavyoona Nei atafanya nini kwetu? Eh? Yule ni mtoto mdogo sana, hata kiganjani hajai. Nei, unamuogopa? Sasa nisikilize mjukuu wangu. Nataka nikupe vitu, nikupe mambo matamu. Eh?
Hapo ndo nakubali.
Na hakikisha kwamba yule Nei hata akiwa mbali akukimbie wewe.
Nitashukuru sana kwa kweli.
Wewe mpuzi mdogo yule akubabaishe.
Sasa kama ni hivyo bibi, mimi nataka leo, si usiku leo tunaenda mazoezi.
Oh, hebu nyamaza na wewe.
Sio usiku tuende.
Mambo gani tena hayo unaosema hapa na wewe? Labda majirani hapa watakuja saizi watokeze. Kwanza nenda kabadilishe nguo yako haraka haraka. Wakija hapa kikukuta na mle watatuogopa. Yaani wewe. Alafu unga uliochukua leo nilikuwa nataka kuchambulia mchele wewe. Utakula ugali leo na upuuzi wako.
Mbona leo unapokea simu?
Ah, si unajua tena watu wa ofisini hao wananisumbua.
Ndio.
Jamani. Mbona mlango umefunguka leo?
Sio. Ah, masuala ya upepo tu, si unajua.
Hey, mbona mlango umefunguka tena je?
Subiri, subiri kidogo.
Baby, umesimama tena huko?
Chombo